Ni muda gani unawekeza katika maombi na kulitafuta neno na kuwa na ukimya mbele za Mungu ili aseme na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ni muda gani unawekeza katika maombi yako? Muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ambavyo nimetangulia kusema tangu mwanzo, tukiwa watu wa kuwa na kwenye kujitoa, tukiangalia kule nyuma tulikotoka, tukiangalia katika mambo ambayo tulianza nayo, kuwa na malengo, amina, tukasema lazima utafunga, Kwa hiyo ukiwa na malengo ukaamua kujitoa kisawasawa, utafunga na hautakuwa unababaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda gani unawekeza katika maombi na kulitafuta neno na kuwa na ukimya mbele za Mungu ili Mungu aseme na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa mfano, mtu akasema na mfungo wangu huu, malengo yangu ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Malengo yangu ni haya, na katika malengo yangu haya najitoa kwa staili hii. Bwana Yesu asifiwe. Malengo yangu ni Bwana aniuishe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama malengo yangu ni Bwana aniuishe kiroho, nitajitoa kwa staili hii. Sitakuwepo, nitatumia mfano ule wa Daudi, sitakuwepo hemani mwangu, nyumbani mwangu, bali nitahamia hemani mwa Bwana, ndiko nitajitoa, na nitajitoa kwa muda gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Amen. Nitajitoa. Sasa unaangalia muda kujiwekea, yani ukiwa na malengo utaweka muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwamba mfungo huu nitaupatia aidha labda ni malengo yangu na kujitoa kwangu, nitafunga kwa siku 7, na kwenye ndani ya siku hizi 7 nitakuwa nakula mlo mmoja tu kwa siku. Nitaupatia mwili wangu mlo mmoja kwa siku ndani ya siku hizi 7, na katika siku hizi 7, huu muda wote wa siku hizi 7, aidha masaa 2 asubuhi nitafanya hivi, masaa mangapi, tunaelewana eh? Ili uende ndani ya ratiba, ili usiwe mtu wa kukurupuka kurupuka, tunaelewana? Amina.
Amen.
Usiwe mtu tu ni kwamba yaani upo yani leo umeamka na hili Ukiwa na malengo utakwenda na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Hata Mungu mwenyewe pia jamani, Mungu pia ni Mungu wa utaratibu. Ndio maana jana nilikuwa naongea na mamangu nikamwambia, jamani, Mungu yeye ni Mungu, si ndio? Hivi alishindwa Mungu kuiumba dunia kwa siku moja? Uwezo huo si uko ndani yake? Kila kitu akifanya siku moja anaweza. Lakini kwa nini alisema siku ya kwanza akafanya hiki afu akatulia? Wala. Si ndio? Siku ya pili akafanya hiki akatulia. Siku ya tatu akafanya hiki akatulia. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoupa mfungo wako muda ukiwa na malengo, alafu ukajitoa, alafu ukautengea muda, utakuwa mwaminifu kwenye kila tendo la muda kwenye hayo maombi yako. Si tunaelewana? Utakuwa mwaminifu kwenye kutendea tendo ndani ya huo muda sawa sawa na hilo tendo linatakiwa lifanyike ndani ya huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mfungo huu kwamba nitaupatia leta tuseme ndani ya masaa 12 na yagawanya. Kila asubuhi saa 2 mpaka saa 4 itakuwa ni kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kujitakasa. Natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Saa 5 mpaka saa 7, Bwana Yesu asifiwe, nitakuwa nasoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muda wangu wa kusoma neno. Let's say saa 9 mpaka saa 11, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
utakuwa ni muda wangu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaelewana? Nimetoa mfano tu. Tunaelewana eh? Amen? Unautegea muda. Hautaingiliana kwamba saa nyingine ukishajijengea hivi kwamba huu ni muda wangu wa kuwa mbele za Bwana. Na ndio maana Mungu kuna muda alikuwa akimtembelea Adamu na Hawa bustanini, alikuwa aje, kuna muda wake. Tunaelewana? Kulikuwa kuna muda wake, ilikuwa ni jioni jua kupunga. Ulikuwa mkuti mchana kwa sababu sio muda wake. Tunaelewana? Ulikuwa mkuti asubuhi kwa sababu sio muda wake. Haleluya. Kwa na wewe ukiwa na muda, na ndio Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu cha Mhubiri, Mungu wetu pia ni Mungu wa majira na nyakati. Tunaelewana? Akija kwamba sasa hivi ni muda wa Neema kujitakasa. Kwa hiyo anajua anaenda kukutana na Neema, anakuja na kitu chake hiki muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo inakusaidia kuwa na mfungo ambao pia haukuchoshi kwa sababu haukurupuki. Tunaelewana? Sio saa 2 leo umejitakasa, kesho unajitakasa saa 7. Tunaelewana? Amen.
Amen.
Yaani unakuwa na mpangilio wako ambao unajua Mungu anajua kwenye ratiba hii nitakutana naye kwenye jambo lake hili. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa ukiwa na malengo ukajitoa kwa namna ambavyo utataka wewe, utajiambia ujitoe kwa namna gani. Ukishaweka hayo, tenga muda kwa namna utakavyotembea na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na itakusaidia kukupa discipline muda ule ukifika, Roho ni mwaminifu atakukumbusha. Unajua kuna mtu ukijiwekea kwamba mimi ni wa kuomba saa fulani, ule muda nakwambia huwezi kupitisha dakika 10. Kwa sababu tayari kwenye mindset yako imesha, na hautapoteza muda, yani hautakuwa na muda kwa sababu unajua hatuendagi na ratiba. Leo unakuja kuta kuna mtu yani kinachojitokeza ni kipo tu, yani Mungu wetu sio hivyo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Yaani sio wa hivyo, sio wa kukurupua, yani sio wa kukurupua tu kama unafukuza paka, yani panya ametoka tu umekaa kakatisha huyo hata ukumwalika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unajua kabisa kwamba na hiyo itakujengea mpendwa kuwa na nidhamu na muda na kufanya mambo ya kimungu ndani ya muda wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utakuwa pia na muda hapa kuna kama masaa mawili nimeacha, si ndio eh? Uyaone eh? Tunaelewana? Si kama kuna masaa mawili hapa unaona kama yamegepo eh? Haya masaa yanaweza kawa ni masaa yako ya utulivu kabisa. Si umetoka kusoma neno? Eh? Una masaa yako mawili ya kutulia kimya. Usikilize Roho anasema nini na wewe kabla ya kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukawa yani hapa kuna gap la masaa haya mawili, si ndio? Ndani ya mfungo wako wa masaa 12. Amen? Saa 2, saa 4. Hapa nimeweka kujitakasa, kuna sifa. Tunaelewana eh? Hapa uingii tu moja kwa moja kama mtu ameamka kitandani, yani kachelewa kazini, yani anapiga mswaki huko anavaa suruali. So ndio kwa mtu akichelewa mahali, akiangalia muda umemla. Yaani huko ana mswaki, huko ana sirendi, yani vyote anafanya kwa pamoja. Lakini angeamka mapema angepiga mswaki, akaja akaoga, akaja si tunaelewana? Yuko ndani ya nini? Ya muda. Angepiga mswaki, akarudi ndani, akakaa kama ni chai akanywa. Hivyo mtu yani huku anavaa shati, huku anakunywa kombe cha chai, anakiacha huku anafunga kiatu kwa sababu yuko nje ya nini? Kwa anakimbizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema hapa ndani ya masaa mawili mpaka 4 kuna masaa mawili. Inawezekana ukaanza na sifa. Mungu wetu kwanza anapenda sifa. Huwezi kwenda tu mbele za Mungu hivi hivi, sawa? Utaenda utamsifu Mungu kwa tenzi za rohoni, kuvuta uwepo, kutafuta connection. Amina. Usiende tu mbele za Mungu kama unaenda chumbani kwako, unakulala na mke wako na mume wako, kwamba unaingia tu. Tunaelewana?
Amina.
Yaani unaingia tu. Kuna namna ya kujiconnect. Mungu asikie aseme kuna mahali kama kuna sauti inaniita. Haleluya. Mungu wetu chakula chake ni sifa, si ndio? Amina. Akasikia kuna mtu anamsifu, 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 ndio unamvuta hivyo. Amina.
Anasema yeye huketi katikati ya sifa za watu wake. Ili aje aketi na wewe sasa kwenye ratiba yako, mvute kwa sifa. Haleluya. Msifu Mungu, mtukuze kwa nyimbo za tenzi na roho za rohoni. Haleluya. Amen. Msifu Mungu, mtukuze Mungu. Haleluya. Muinue Mungu, ashuke aketi. Alafu akiketi, nenda mbele zake sasa, jitakase. Haleluya. Unasikia sasa kabisa hapa wingu limenifunika. Amen.
Amen.
Kuna nyimbo unaimba sasa, unaimba unaenda nibebe, nibebe. Kuna nyimbo Bwana ukifika. Haleluya.
Amen.
Amen. Ukiimba unasikia kabisa uwepo wa Mungu ndani yako, unasikia kuchemka. Amina. Kuna nyimbo kabisa unazisikia zinaleta connection, zinaleta uwepo wa Mungu. Alafu ukiingia hapo unajitakasa, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Ukimaliza hapo unaweza ukaconnect na maombi. Hii ni ratiba nimeweka tu kama mfano. Amina. Ukimaliza hapo unajipa sasa muda wa kusoma neno. Unasoma neno, unasoma. Ukimaliza hapo jipe muda. Yaani natamani unapotoka kwenye kusoma neno, maana tunajua kuna njia Mungu anasema na mtu. Mmoja wapo pia ni kwenye neno, si ndio? Na lazima ili ngoja tunakuelekea utaona. Ili Mungu akupe majibu. Saa nyingine Mungu anaweza akaachilia jibu kwenye maombi yako kupitia neno. Kwa lazima kwenye ratiba ya mfungo wako uweke ratiba ya kusoma Inawezekana jibu ukalitoa kwenye neno.
Neno.
Sasa unaposoma hakikisha unajipa muda kabisa baada ya kusoma. Yaani kama una mahali kuna kelele, kama ndio nimesema ni muhimu sana kujenga chumba cha maombi kuliko choo. Serikali zinakukamata usipojenga choo. Huko vijijini sio kwa watu wanakamata hujajenga choo, serikali inakushtaki. Sasa kama serikali ya duniani inakushtaki kwa wewe kuto kujenga choo, na ni wajibu wako, Mungu naye atakushtaki, amekupa eneo la kujenga nyumba afu hujajenga chumba cha kukutana na yeye. Serikali kubwa ni serikali ya mbinguni. Inatisha. Ikishuka kufanya maamuzi juu yako. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiwa na sehemu yako ya utulivu, umesoma neno, kaa pale. Unaweza ukashangaa hata kuna usingizi fulani umekupitia, yani nini, lakini kwa sababu uko ndani ya uwepo, ukiipa muda wa utulivu kabisa, ambaye sasa Bwana, ni muda wa wewe kusema na mimi. Nimesoma neno lako. Hebu Bwana, nataka useme na mimi kupitia hili neno. Je, kuna neno langu la kunitoa kwenye hili? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Liko neno Bwana ambalo umeliachilia kwa kusema na mimi kwenye hili. Nakwambia ukijenga hiyo tabia ndani ya siku 7 usipolipata neno la kukutoa, huyo siye Mungu uliyemwendea. Bwana Yesu asifiwe. Atasema tu. Atasema. Kuna neno litakuja kwako kwa mzigo, na utasema hili ndio nilikuwa nalitaka, hili ndio nilikuwa nalitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda utakupa namna ya kwenda na namna ya kufanya, na hautakuwa na maombi ya kubahatisha mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa na maombi ya kubahatisha. Utakuwa na maombi yenye malengo, yenye kujitoa na yana muda specific wa Bwana kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema natamani tumalize leo, Mungu atusaidie. Yaani natamani tumalize ili tuanze somo ambalo nasikia linatafuna moyo wangu wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani yako yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Haleluya.
Amen.
Samahani hapo nilikuwa naomba ukusaidie. Kwa mfano labda una mtoto mdogo na ni kweli na unatamani kuweka vizuri ratiba yako, ehe, ili upate matokeo, lakini sasa una mtoto mdogo, ufanyeje hapo?
Roho Mtakatifu ni mwaminifu hata kunyima muda. Yaani kutokana na ratiba yako unaijua. Sio kama muda wote. Yaani tunaelewana? Sio tangu unaamka mpaka unalala unakuwa tu busy na mtoto. Kuna kamuda bwana kama saa 3 4 kana kuwepo, mtoto anacheza huko, mtoto kalala. Muda.
Kuna muda, unajua muda huu mwanangu amelala, wewe utumie kwenye ratiba yako. Yaani ratiba yako unapoitengeneza isipezi kutokana na kazi yako na maeneo yako. Mungu hawezi kukunyima muda hata kama unafanya kitu gani. Mungu hajawahi kukunyima muda kabisa, kunyima ndani ya masaa 12. Unajua kabisa kwamba huyu anamkaga saa 1, mimi nitaamka saa 12. Tunaelewana? Saa akisha kunywa uji wake, akishaoga saa 5 huwa analala tena. Zile ule muda nitautumia kwa jambo fulani. Unatengeneza ratiba yako vizuri kabisa. Wala mtoto hawezi kuzuia na wala sio sababu mbele za Mungu. Kwa sababu ukimwekea sababu, Bwana anaweza akafanya kitu kwa huyo mtoto alafu uone. Yaani ukitumia, ukitafuta sababu kama sababu ni kazi na libana, Bwana anaweza kuiondoa. Tunatafuta muda na wewe. Kama sababu ni mke, Mungu anaweza kumuondoa. Maana Mungu bado anataka muda na wewe. Mungu hajawahi kumnyima mtu muda wa kuwa karibu naye. Ni sisi na maisha yetu ndio tunamnyimaga Mungu muda. Kwa kuona kwamba ya kwetu yanatubana sana, hatuna muda wa kusema na Mungu. Tukijenga mazingira hayo, Bwana anaweza akatuacha tupotelee kwenye upumbavu huo, lakini kama Bwana anakuhitaji kweli kweli, iko kitu anaweza kukiondoa ili apate muda na wewe. Na ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusogee hapo. Twende hatua ya tatu. Na sisi tulianza Jumapili kidogo. Kujiandaa kiroho, jiandae. Amina. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Mungu wetu sio kukurupuka tu jamani, kama ambavyo unaingia nyumbani kwako, nyumba ambayo umeizoea. Hapa ni jikoni, hapa ni chumbani, hapa ni sebuleni. Tunaelewana? Amen. Kujiandae kiroho kama ambavyo tumeona katika kitabu kile cha Amosi sura ya 4 mstari wa 12 kwamba nitakutenda hivi. Jiandae kukutana na Bwana Mungu wako, jiandae. Kwa sababu tunayoyaendea ni masuala ya rohoni. Maombi ni masuala ya rohoni. Majibu tunayapokea kwa njia ya roho. Tunaelewana? Kwa hiyo jiandae mahali pa kupokelea, mahali pa Bwana kuja kukaa. Jiandae. Mithali 16:1, na tuliangalia pale, tutapita kwa haraka. Mithali 16:1. Hii mic inapiga miruzi, naomba iwekwe vizuri. Mambo ya Nyakati wa Pili 27:6 tuliangalia. Mambo ya Nyakati wa Pili 27:6. Aliyefika anaweza akasoma haraka haraka kwa ajili ya muda. Umeishusha kabisa. Haleluya. Aliyefika anaweza akasoma mara moja.
Mchungaji, nikuombe simu yako.
Haleluya.
Amina.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, kwa sababu una malengo ya jambo fulani unalihitaji, umejitoa kwa namna hiyo, umejipa muda ndani ya mfungo wako, andaa moyo wako, alafu tarajia kupata majibu kutoka kwa Bwana.
Amina.
Maana maandalio ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa.
Kwa Bwana.
Andaa moyo wako, tarajia kupata majibu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima ujiandae. Kwa narudia tena, au kurupuki. Hata ukitaka kusonga ugali utaandaa, kama huna mkaa utatokea tu ugali, kwa sababu umefikiria tu kwenye mawazo yako, njaa inaniuma, nataka ugali. Kula sasa. Lazima uchukue hatua, si ndio? Ufanye maandalizi. Kama una mkaa ukanunue, una kuni ukaokote, una gesi utafute namna yote ya kuhakikisha moto umewaka na sufuria ni safi. Ukigusa hivi ndoo hazina maji, huwezi kusonga ugali ukaweka sufuria ukaanza kukoroga unga.
Uhakikishe maji yapo, ni maandalizi ya kupata ugali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Moto uwepo, sufuria safi uwepo, maji yawepo, mwiko uwepo. Tunaelewana? Ndipo upate ugali. Na kama kuna mambo pia unayataka kutoka kwa Bwana, majibu kama ambavyo unajua ugali ni jibu la moto, maji, sufuria, mwiko na unga. Jibu ugali. Tunaelewana eh? Amen. Sasa na wewe andaa, fanya maandalizi. Jiandae kukutana na Bwana. Jiandae kabisa. Jiweke sawa na Mungu. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakukumbusha kama kuna vitu pia haviko vizuri. Tunaelewana eh? Kama huko nimetomea mfano, unapoandaa kwamba unga ninao, utajua kumbe moto sina, mkaa sina, natakiwa niingie gharama ya kununua mkaa, si ndio? Amen. Sasa na kwa Mungu wetu hivyo hivyo, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, unapojiandaa atakwambia kuna jambo hapa hujalitengeneza haliko sawa. Tunaelewana? Kuna jambo hapa bado halijawa, kuna jambo hapa halijakaa sehemu yake. Haleluya. Roho atakukumbusha kama kuna vitu haviko vizuri, na uchukue hatua na umaanishe. Roho atakaposema na wewe kwenye hilo, chukua hatua na umaanishe kama unataka majibu. Wewe chukua ule moto wanaopika pika watoto leo, wamekaga vinini vile vijifya vitatu wanaweka eh? Unakuta wameweka hata saa nyingine wameweka hata vichangarawe, ameweka kikopo pale juu, si ndio? Alafu kainjike sufuria yako ya nusu kilo unasongea ugali pale, ukitoka ugali umeiva, njoo nipige. Tunaelewana? Tunaelewana? Lazima kuwe na userious, yani umaanishe nataka kusonga ugali wa kula mimi, sio kupika pika kina nani kina Johnson. Ukipika ugali unataka kula wewe kwa staili ya wanapopika pika kina Blessing. Hata mimi nikija kwanza nikikuta unapika nitashtuka kidogo yani. Kwa lazima maandalizi yako unapokwenda, wewe lazima kuna vitu umaanishe mpendwa, viendane sawa sawa na unachotaka kwenda kukipokea na matokeo unayoyatafuta. Haleluya. Hata kama utatumia jiko la mkaa, huwezi kuniwekea mikaa miwili, yani moja, mbili, tatu, mitatu, ukaiwasha ikakolea, ukaninjikia sufuria wali, hapo nategemea wali uive. Watu wale utawatolea vitu vya ajabu, mchele uliolowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa lazima umaanishe, uchukue hatua na umaanishe. Hebu tuseme nani, unajiandaje? Unajiandaje? Na kwenye kujiandaa tunasema lazima maandalizi ili tuwe na maombi yenye majibu yenye matokeo. Tunajua Mungu wetu ahadi zake amezifunga kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zimefungwa kwenye neno lake. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1 kama sikosei 12 pale. Amina. Biblia inasemaje? Mungu uliangalia neno alitimize. Amen. Mungu chochote anachotaka anachokifanya kwako, anaangalia umeomba sawasawa na mapenzi yake. Je, umeomba sawasawa na mapenzi yake? Ni neno lake. Unaelewana? Mapenzi ya Mungu kwako na kwangu ni neno lake. Mungu huwa hajipingi na neno lake na hafanyi kitu kilicho nje ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilicho nje ya neno lake. Na Mungu ahadi zake amezifunga ndani ya neno lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua saa nyingine tunaomba sawa, ndio sana Biblia inasema na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani Ana maana mtu iko tofauti, mtu anayeomba maombi kutumia neno na mtu anayeomba neno, maombi pasipo neno, iko tofauti kubwa sana kama umefuatilia.
yenu.
Amen. Kuna mtu anaomba maombi yake lakini yamejaa neno, kwa sababu maneno ya Mungu yameujaza moyo wake. Hata anapoomba huwa anaomba kulingana na ahadi ya yale maneno ya Mungu anayoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Amina. Amen. Na maombi ya namna hiyo, sababu Mungu uliangalia neno alitimize. Akiangalia maombi yako inakuwa ni kama maneno ya kuongea unayoongea nyumbani kwako tu asubuhi, kwenye vijiwe asubuhi, maana yale uweze, yaani unaongea tu asubuhi mpaka jioni, maneno tu yale ya kuongea ya kuongea ya kuongea. Kuna watu wanakwenda mbele za Mungu kwa staili hiyo. Tunaelewana? Wapo watu wanaenda mbele za Mungu kwa staili hiyo, yaani yale ya kukaribishwa tu, yaani yale ya kwenda tu kama liturujia, yaani anakwenda baba. Yaani, lakini Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Ziko hoja zenye nguvu, na Mungu anazipata wapi? Kwenye neno lake, wapendwa. Kwa unapokuwa mtu msomaji wa neno, neno linapojaa kwa wingi ndani yako, hata maombi yako yatasukumwa unapotaka kuomba. Ngoja nikwambie, kama nilivyotangulia kusema, neno la Mungu limejaa ahadi za Mungu, si ndio? Ukiwa mtu msomaji neno utajua kwamba aha, Mungu aliahidi kwenye neno lake kwamba mimi, natolea mfano ambao watu wengi wamelishika hilo, si ndio? Kwamba tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia. Ni neno la Bwana, si ndio? Mtu limemshika. Kwa akiomba kuna jambo ambalo analihitaji, atakwenda Bwana, umesema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Baba, hiyo ni ahadi yako kwangu. Ndio maana anaomba sawasawa na neno la, tunaelewana? Ndicho ninachokimaanisha hapa. Kwa utakuwa unaomba, sio unapiga ngumi hewani. Kuna kitu unalenga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu akiangalia anaona umeomba sawasawa na neno. Bwana umesema uponyaji ni chakula cha watoto wako. Sio lazima ulitaje andiko. Kama umelishika unaweza, kwa sababu maombi inategemea unaomba maombi ya namna gani. Lakini kuna mengine, Bwana ulisema kwenye Zaburi 23, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana, tazama ninapita katikati ya uvuli wa mauti, Baba sioni mbele, lakini wewe Yesu Kristo ni daraja langu. Ulisema wewe ni daraja la kutuvusha. Unanielewa eh? Amen. Amena. Amen. Yaani hata maombi yako yanatoka yakiwa na nguvu la neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio maneno yako. Haleluya.
Amen.
Kwa tunapoendelea tusome neno la Mungu, hata mchungaji anatusaidia tusome kitabu cha Yohana, sio kwa ajili yake, ni kwa faida yako. Bwana sasa ushasoma kwenye Yohana 3:16, maana ndio zote tunazikariri nyepesi nyepesi, si ndio? Kwa maana jinsi Mungu uliupenda ulimwengu, ulinipenda hata mimi Bwana, niliyekuwa sifai. Neno lako ni kweli na amina. Wewe si mwanadamu hata useme uongo, na wewe si mtu hata ujute Bwana. Bwana, kama ulinipenda ukafa kwa ajili yangu, kwa nini napitia hili? Ushamkamata kwenye neno lake. Amen. Haleluya. Kwa nini nipitie hapa? Kwa nini iwe hivi? Sasa unaposema kwa nini iwe hivi, nataka kujua hoja kwenye hiyo kwa nini imebebwa na kitu gani, ili angalie alafu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Naposema unajiandaaje kabla ya kuingia kwenye mfungo wako, tafuta maandiko ambayo utaenda nayo ukiyatumia kwenye maombi yako. Usiandae tu maombi yako kama risala unayomsomea mchungaji Frank hapa sikukuu ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hizo ndio hoja unapoandaa maombi yako, waraka wako wako nao mbele za Bwana ndani ya siku hizi tatu. Bwana, kwenye hili ukija kwenye kujitakasa, unatafuta maandiko yake. Wewe ulisema katika Isaya 43:23, 45:23 kwamba Bwana wewe naam ndiye Bwana uyafutaye makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe, wala utazikumbuka dhambi zangu.
Kama ulivyosema Bwana kwenye Isaya 1:18, Bwana damu yako, amina, kwamba japokuwa dhambi zetu ni nyekundu sana kama bendera, uliapo utazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta maandiko ya kukusapoti kwenye maombi yako, maana uliangalia neno ili alitimize. Usimsomee waraka kama unasoma message iliyoandikiwa na mume wako. Niko njiani narudi, niwekee maji ya kuoga. Imeishia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Mungu wetu kuna namna ya kumwendea wapendwa, kwa sababu yeye ni baba yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kutafuta maandiko ambayo utaenda kuyatumia au kusimamia maombi yako, na hii itakusaidia pia kuwa msomaji wa neno. Utaanza kutafuta, nataka kuombea, naenda kwenye maombi kwa ajili ya jambo fulani, andiko kwenye andiko linalohusiana na jambo hili la kunivusha hapa, nitembee na andiko. Utaanza kuwa mchambuzi wa Biblia, itakusaidia kuwa msomaji na kuwa na maandiko mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utajua kwamba naombea kitu fulani, na katika kitu hiki ili Mungu ajibu maombi yangu nitakuwa na maandiko kadha wa kadha yanayoendana sawa sawa na haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajibu neno lake katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachojibu Mungu ni neno lake katika maombi yako. Hajibu maombi yako, anajibu neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, ndio anakuambia Mungu anajibu neno lake na sio maombi yako. Nisikilize. Ukiwa na neno, unajua maisha yetu duniani ni vita, si ndio? Kuna watu wanaomba kwa miungu yao, maisha yako yapo. Tunaelewana? Kuna watu wanaomba kwa miungu yao na wanatoa sadaka, ndoa yako ife. Kuna watu wanaomba kwa miungu yao, wanatoa sadaka, watoto wako waharibikiwe. Kama huna neno la Kristo wewe la kukuvusha, kweli ndoa itakufa na watoto wako wataharibika. Maana utakwenda mbele za Mungu unalia na kunung'unika kwa ajili ya ndoa yako inayokusumbua. Huna neno la kukuvusha, la kukutoa mahali uliko. Mungu aifufue ndoa yako iwe hai tena. Maana Mungu ajibu maombi yako mengi ya kunung'unika, anachojibu ni neno lake ndani ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano, unaombea afya, kuwa na neno. Amen. Unaombea huduma, uwe na neno. Unaombea uchumi, ndoa na kadhalika, uwe na neno. Yaani kama Mungu angekuwa anajibu maombi, wachawi wangekuwa wameshatumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama Mungu angekuwa anajibu maombi, wachawi wangekuwa wameshatumaliza. So wanaomba. Eh? Yaani wanaokukusudia mabaya wangekuwa wameshakumaliza. Yaani kama Mungu angekuwa ni Mungu anajibu tu maombi ya kila mtu. Tunaelewana? Kuna watu wanaomba na ni maombi pia, kwamba ukatiliwe mbali. Mungu angekuwa anasikia na hayo maombi anayajibu, ungekuwepo? Eh?
Yeah.
Ungekuwepo? Tusingekuwepo. Yaani Mungu angekuwa anajibu tu mradi unaomba, yaani unaomba unavyotaka wewe, unaomba, unaomba. Angekuwa tu anajibu. Oh. Tusingekuwepo. Lakini Mungu ajibu tu kwa sababu unaomba. Yaani nitakwenda kumlilia Mungu, nitakwenda kuomba. Sikiliza, hata kwamba ukizijua haki zako, hata kama mtu ambaye nitakwenda kuomba, yaani wewe, yaani Mungu atakulipa mara saba, yaani wewe Mungu nitakwenda, Mungu ni mwaminifu. Sikiliza, ukizijua ahadi zako na kwani Mungu Yesu alimshindaje shetani?
Kwa maandiko.
Eh? Imeandikwa, si ndio? Ndipo alipomwacha. Imeandikwa, imeandikwa. Lakini mwambia Bwana, sikiliza. Kwenye Mithali inasema laana ni kama mbayuwayu kurukaruka kwake. Laana isiyo na sababu haipati mtu. Umetengua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno likijaa linakupa ujasiri. Haleluya. Kwamba yani wewe neno ulivyonifanyia Mungu hata kuacha, hata kuadhibu. Unarudi na wewe nani kama una neno kweli? Kwa sababu ulimwengu wa roho pia nao unafanya kazi katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na neno la Kristo lenye nguvu, unapangua hapo hapo kwa neno, kwa neno, kwa neno. Tuwe watu wa kujaza maarifa ya kimungu kwenye maisha yetu, wapendwa. Maana ndicho Mungu anachokijibu. Ukitaka kujua, nenda tuchukue tu mfano wa wale watu wawili walioenda mbele za Mungu. Mwingine akasemaje? Kwamba mimi Bwana ufunga, utoa sadaka, mimi sio kama wale. Amina. Mwingine akaenda akijipiga piga kifua akasema, Bwana, mimi sistahili. Haleluya. Sistahili. Neno litakushepu, litakuponda ponda kwenye nafasi unayotakiwa ukae, itakuposition hapo. Haleluya. Itakuposition hapo kwa neno la wakati huo na neno la saa hiyo na neno la kusudi hiyo, litakuvusha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hata adui alipokuja kwa Yesu akamwambia, geuza mawe yawe mkate. Si unaona njaa? Akamwambia, kwani wewe ni mwana wa Mungu? Kwani Yesu alikuwa ni sio mwana wa Mungu? Si kweli? Si ni kweli? Aliambiwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe nini? Mkate. Kwani Yesu alikuwa sio mwana wa Mungu? Akamjibuje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akampeleka mpaka juu, akamwonyesha, mimi nitakupa vyote ukinisujudia. Akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake, wala miungu mingine hakuna kuisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Akaona haitoshi, akampeleka tena sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamjaribu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, maana akamwambia tena, maana imeandikwa, na kweli imeandikwa, kusoma kwenye Zaburi na Isaya unaipata. Maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake mikononi mwao watakuchukua. Akamwambia, wewe, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Amen. Hoja kwa hoja. Na Mungu alichomshindia Yesu, Mungu aliangalia neno, ni kweli imeandikwa, jitupe chini, nitakuagizia malaika nao mikononi mwao, kalitafute kwenye Zaburi na Isaya utalikuta. Lakini Yesu akajua, hivi bila sababu nijitupa tu bila sababu, huku sikumjaribu. Namjaribu kwamba atatuma au hatumi, huko ni kujaribu. Akamwambia, imeandikwa. Sasa angeenda tusijitupi bwana, achana na mimi, yaani unaenda na maneno yako. Kwa ni muhimu unapoenda kwenye maombi, aise, andaa maneno ya Mungu, ya kwako yawe machache. Unapoingia kwenye maombi, moyo wako umejazwa na maneno ya Mungu. Na unayapataje? Kwa kusoma neno kila wakati. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu angekuwa anajibu tu maombi, wapendwa, oh, tungekuwa tumemaliza. Maana nao pia waovu wanaomba ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba. Wanaomba. Tulisoma hapa kwenye somo la Sunday School lililopita, eh? Si ndio? Kuna watu walifunga, waliweka nadhiri, hatuli hatunywi kwa ajili ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaomba kabisa. Wanaingia nyumba za ibada wanaomba kwa ajili yako, wanaomba na sadaka wanatoa.
Halafu wewe huku moyoni huna neno, huna maombi yenye neno, ili Mungu aliangalie hilo akujibu. Hiyo ndoa itakufa tu, hao watoto wataharibika, hiyo huduma itakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima unapojiandaa, cha muhimu wapendwa, cha muhimu tafuta maandiko. Uwe mtu msomaji wa neno. Usiingie tu kwenye maombi kwa sababu unaingia kwa sababu tumeambiwa tuombe. Uwe na hoja zenye nguvu. Hoja zinapatikana wapi? Kwenye maandiko ya Bwana, ndiko ahadi zake ziliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Twende namba 4, tutoke hapo. Unajiandaaje? Nimeshakwambia kikubwa, tafuta maandiko, maandiko, maandiko. Neno la Kristo lijae kwa wingi, kwa wingi kabisa, kwa wingi, kwa wingi. Na uandike kitabu cha Yeremia 1:12, andika hapo, itakusaidia kwenye wewe unajiandaaje kwenye kutafuta maandiko. Andika Yeremia 1:12, Yeremia 1:12, kwamba alipomwaliza Yeremia, unaona nini? Akamwambia naona nipo kama mti wa mlozi. Akamwambia umeona vema, maana mimi uliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwenye hayo unayopitia, unaona nini? Unaona nini kwenye ndoa yako? Tafuta maandiko kwa kile unachokiona, alafu then nenda nayo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili Mungu aangalie lile akupe jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nini kwenye jaribu lako? Unaona ushindi, unaona kushindwa? Amen. Kama unaona ushindi, tafuta maneno, maandiko yaliyojaa ushindi, alafu nenda nayo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, tunajua Roho Mtakatifu, tuangalie kujiwekea ratiba. Hii ratiba inaweza ikaingia tu kama saa ya muda, lakini vinatofautiana. Tuangalie ratiba. Namba 4, kujiwekea ratiba ya maombi ya mfungo wako. Tunajua Roho Mtakatifu anaweza akakuvurugia. Amina. Amen. Lakini usiache kwenda na ratiba yako. Amina. Roho Mtakatifu anaweza akaipangua huko juu kwa juu, akaamua ku take over yeye mwenyewe, lakini nenda na ratiba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ratiba kama ambavyo nimetangulia kusema, kwa muda wa asubuhi, mchana na jioni utajiwekea ratiba, na hii itakusaidia kukupa uzito hilo jambo, kulipa uzito wewe mwenyewe binafsi, ulipe uzito. Wakorintho wa kwanza 14:40. Wakorintho wa kwanza 14:40. Uwe na mpangilio, yani usikurupuke tu jamani. Itakupa kulipa jambo uzito. Wakorintho wa kwanza 14 mstari ule wa mwisho wa 40 pale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hautapapasa papasa maombi yako. Unaweza kujikuta unaombea vitu vingi. Amina. Utajikuta unaombea vitu vingi. Panga maombi yako. Yaani usipokuwa na utaratibu, usipokuwa na ratiba utajikuta tu yani upo upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata unajikuta umekuja kumaliza malengo aliyokuingiza kwenye mfungo, umeyafanyia kazi kwa 1%, mengine umeyafanyia kazi kwa 99%. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Mm.
Ukiwa na malengo utakipa kipaumbele kile ambacho kimekuingiza kwenye huo mfungo, na kila kitu kitendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Amina.
Amen.
Kwamba nataka kuombea familia yangu, nitaanza na watoto, nitaanza na mume. Yaani sio unachanganya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na unapombeba mtu, ngoja nikwambie, hii nakufundisha hivi kwa sababu itakupa userious. Hii ya kujumlisha kwa pamoja utakuta ndio unababua babua kwa pamoja. Amina. Lakini ukitenga muda kwamba sasa hivi, hii kuna kipindi nishawafundishaga wamama haya maombi, amina, kwamba nataka kuombea watoto. Watoto utawapa muda mzuri wa kutosha. Amina. Amen. Yaani hautapita kama unapitisha sufuria stiliwaya. Ikae pembeni uchukue sahani. Ukiweka malengo kwamba ndani ya siku hizi 5 nataka kuombea familia yangu, lakini siku ya kwanza nitaanza na watoto wangu. Ina maana watoto wako utawaombea kwa muda mrefu, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu utajikuta anakukumbusha hata na mengine, utachimba na kuchimbua. Haleluya. Utakuta unaupa muda, yani hilo ombi lako linapata muda wa kutosha. Hatutakuwa na maombi yale ya liturujia. Unajua sisi ni Wapentekoste, maombi yetu ni tofauti na maombi ya liturujia, wapendwa, ya kwenye dini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kipimo cha Yesu kwa wanafunzi ilikuwa ni lisali moja. Kipimo kidogo ni lisaa, lakini kwa Pentekoste ni kipimo kidogo sana kwetu leo tumejazwa Roho Mtakatifu. Ni kipimo kidogo sana. Sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tunataka matokeo makubwa, tujaribu vitu ambavyo hatujawahi kufanya, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kipimo ni kidogo sana. Twendeni mbele tu, turudi nyuma. Mimi pale kwangu, familia ya mchungaji, siku nimesema nile ubwabwa, kilo moja mimi pale kwangu hainitoshi. Tunaelewana? Huo tu ni mlo wa chakula. Sawa eh? Sasa kama kuna mambo Mungu amekuongeza na unataka uongezeke, ziko gharama za kuongezeka pia. Tunaelewana? Ukiongeza familia, Mama Godfrey pia anaweza akala nusu kilo moja, lakini anaweza akamaliza na watoto wake. Si ndio? Umesema nakula nipike mchana na jioni full, si ndio? Amen. Lakini familia inapoongezeka unafikiri atapika hivyo tena? Hapana. Au kwa mchungaji Frank pale uende upeleke mchele wako kilo moja, mchungaji unakwenda tu kumpa matatizo. Amina. Utamgharimu tena akaongeze kilo 1.5 au 2. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kadri unavyoongezeka, kadri unavyotaka kukua na kuongezeka, sasa tunataka, ndio anasema mchungaji, tunataka msuli tembo, matokeo sisimizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kushiba kwa mchele kilo 3, tunaandaa mchele kilo 1. Aisee, tutabaki na njaa, tena tutanung'unika. Yaani umewekwa mezani, mtu amenawa, amefikisha, ndio umefika hapa, chakula kimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Chakula mtu anaondoka pale, da, kimepikwa cha mtume, lakini da, kimeisha kwenye ulimi tu. Iko gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu mimi natamani kanisa, kuna mahali tutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tutoke. Kuna mahali tutoke. Yaani tujue tutakuwa nini? Unasema utapiamlo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya tukivizoesha kwenye mindset zetu, tukivizoesha kwanza tunamfungia Roho Mtakatifu. Unajua hiyo? Amen. Amen. Mimi ni mtu wa kufuatilia sana nani ya nyuma. Nakumbuka kuna somo mchungaji alifundishaga hapa. Akasema nani ya kuchorewa mstari huvuki. Amina, alitolea mfano hapa wa mfalme mmoja ambaye aliambiwa hutavuka. Si ndio? Alipotoka kwenye ule mji, alipojaribu kuvuka kwenda mji mwingine akauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kwa kuna mazingira pale mnapojiwekea, yaani mkijiwekea haya ndio ya kwetu. Sisi ni Wapentekoste bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mkijiwekea mazingira fulani hasa kwenye upande huu wa maombi wapendwa, tunaotaka matokeo. Yaani mkijiwekea kwamba sisi ni wa hivi, kuna vitu tutavisubiri havitatokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunajikuta kwa sababu tunajilimit pale. Yes, niongee off mic. Ni aibu kwa JCC leo maombi 10 ubaoni lisali moja.
Kweli.
Lisali moja tungeomba ombi moja. Aibu. Aibu. Mchungaji, aibu. Kuzimu inashangilia. Mnakuja hapa maombi 10. Lisali moja. Are we serious? Hafishajengeka kwenye akili. Are we serious? Neema.
Haiwezekani.
Mungu atusaidie.
Hatutendei haki.
Kabisa. Lisali moja mmeorodhesha hapa, mengine inabidi mfute muongezee huko huko juu. Yaani sasa mfanyeje? Imagine mwende na kale kamuda kenu. I say we are not serious.
Si ndio muda mama
Tutapiga matai hapa. Tutatenga watu vya kutosha. Watu hawajateseka vya kutosha. Majibu hatutayapata. Vile siwafichi, saa nyingine kuna vitu ukivitamani ukianza kufikiria mkesha wa Ijumaa vinakuvunja moyo. Mimi naomba niwaambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kwa sababu usipoonekana utasema mchungaji hajaja kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunavunjana moyo. Tunakutana hapa mama mchungaji, mchungaji Fengi, wazee, katibu, viongozi wa mama, tunakuwa viongozi wengi kweli hapa, yani viongozi hapa. Maombi yameandikwa mpaka hapa. Kama rutini, kama liturgia yani. Yaani kama liturgia yani. Tunakwenda kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama liturgia yani. Yaani kama liturgia, kama tunavyoimbiaga Bwana awe nanyi, tunajua sasa hivi ni kupiga magoti. Sasa hivi ni kuswakamentika, yani hivyo. Hapo tunasema we are Pentecost. We are not Pentecost church. Tunajisema wa Pentecost lakini tuko kwenye udini unaokuja kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Kaulize kina kipindi kile Petro wamekamatwa yuko gerezani, wanafunzi wale wenzake waliomba mpaka Petro anatoka anafika, wanaomba hadi hata hawataki kuamini kama ni yeye. Ah, sio yeye. Yaani wameshapitiliza, yaani wametokomea, wamepitiliza. Wanaomba mpaka yaani waliomba. Kwanza walianza kuomba. Wakaomba, wakaombaga. Wakaombaga, wakaomba, wakaomba mpaka akamshawishi Mungu, malaika akatuma. Pia kumshawishi Mungu mpaka atume malaika mchezo. Nafikiri kwa ni maombi ya masaa ya lisaa letu moja hapo.
Hapana.
Maombi 10. Huko huko wagonjwa, ibada, huko huko, yani mseto. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Huko huko. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaomba wanafunzi, wakaomba, Mungu akasema, hii kiboko sijai kuona. Ai malaika nenda. Yaani mpaka Petro mwenyewe akapigwa bumbuazi, mpaka anatoka hata elewa, anaona kama anaota. Yaani mpaka Petro anatoka gerezani hata elewi, yaani malaika anakuja anafungua minyororo. Biblia inasema alijiona kama anaota. Yaani kama anaota ndoto. Hii ni kweli naota. Leo akatoka kwenye mara kuja kuona mwanga, malaika akamwambia wote wewe kuna watu wamekaa mahali, twende. Malaika akashika mkono akapeleka Petro. Akaona, kweli Bwana. Kweli niko Boko Center. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbio Bwana kwanza kula chocho, mbio. Hii kweli sina minyororo, kweli sina nini? Mbio kufika. Kijakazi Roda akaja. Hii sauti mbona kama ya Petro? Nyie, Petro kaja. Ah, sio yeye. Yaani sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizi akili zao na imani yao walitegemea Petro atakavyoomba kwa maombi hayo. Petro atashukia chini ya dari, tutamuona hapa, sio mlangoni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani yao ilipitiliza kwamba kwa maombi haya Petro hataingia mlangoni, nataka atokee hapa, adondokee hapa ndi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hapana sema.
Yaani hilo somo ngoja lije. Mchungaji, nimalize hili. Yajayo yanafurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii mchungaji alisema ni nazi. Na tutakavyoiseti itatupeleka hivyo. Tutakavyoiseti itatupeleka hivyo wapendwa, naomba niwaambie. Mtu anajua mkesha Ijumaa ni saa, na shetani alivyo bwana. Tuitangazana saa 3. Atawachelewesha ili mwanze hapa saa 4 na kuna lisaa nzima kashakula hapa. Mkija mkiangalia, oyo saa 4:30 ndio tunaanza mama, akija mhubiri tuna dakika 10, maana tunaanza. Maana lengo lake, akili yake nazi imekota saa 6 kamili tunatakiwa tumalize. Ni Pentekosti, tumejazwa Roho. Oh, haleluya.
Amen.
Hey. Hey. Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu atusaidie. Mchungaji,
Mm.
sijui kuna vitu ni aibu, aibu, aibu kwetu leo, aibu, aibu. Ratiba. Kwa hiyo hii itakusaidia kulipa jambo lako uzito kama nilivyosema, na uwe na mpangilio na utaratibu, na utakuwa na maombi ya kupapasa. Utajikuta unaombea vitu vingi. Panga maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambia mimi Ijumaa nikija hapa ningekuta mmenipangia maombi 10 afu ndani ya lisali moja, sitawaelewa. Mkitaka tuombe lisali moja, tuwekeni ombi moja hapa.
Amina.
Ili zito. Kama nataka tuende na slogan ya lisali moja, nisikute maombi 10. Hapa Pentekoste tunaomba ombi moja dakika 10. 5. Ombea wagonjwa dakika 5. Tunaomba uamsho ndani ya kanisa dakika 5. Labda kama tunataka kuamsha moto wa nini? Unajua mioto leo inatofautiana. Haleluya. Labda kama tunataka kuamsha moto ule wa kiberiti, yaani njiti ile taa. Sojoge inawakaga tu pap. Imeisha hiyo. Na ndio matokeo tunayoyapata. Sikiliza, yaani Biblia inasemaje? Kwa kiwango kile kile unachoomba ndicho unachopokea. Unataka uamsho wa kiroho, watu wauishwe kiroho, umeombea dakika 5, moto ukiwaka ndani ya watu ni wa dakika 5. Huo ndio kweli. Akija hapa akiomba, alisemea mchungaji rabashatapa nini? Rashapakatapa yapa dakika 5. Sio tulivyomwombea. Ndivyo tulivyoomba. Unataka Mungu akupe ujazo wa boza la milimita 3000 ulichoenda kuombea nacho kidumu cha lita 1. Uhitaji wa Elisha maji nyumbani kwake yaweze kumsaidia at least boza la lita 1000, lakini anakwenda na kidumu cha lita 1. Naambiaga hivi watu, mfano maji ni maji, si ndio? Ukiyakuta kwenye kisoda, ukiyakuta kwenye kidumu cha lita 1, aliyeba kwenye kidumu cha lita 5, aliyeba kwenye ndoo lita 20, kuna mwingine ameweka kwenye pipa la 12, kuna mwingine ana kama la mama Chuku pale 1000, ukiyakuta kwa mchungaji Frenki 3000. Ujazo unatofautiana, ni vile unavyoandaa. Unakuja hapa maombi dakika 5 ya watu kujazwa Roho Mtakatifu, unaombea kiu na kujaa, umeombea dakika 5. Alafu unataka watu wajengwe na kiu kweli kweli. Unajua, ngoja nikwambie, naomba niwaambie, usifikiri. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu mpaka leo, si ndio? Anatushtaki mbele za Bwana na anakwenda na hoja, anakwenda na hoja, hajawahi kuacha.
Zile hoja alizokwenda wakati wa Yesu kujaribiwa kwamba imeandikwa, mpaka leo anakwenda nazo. Wewe si wameomba dakika 5, unatakaje kuwapa dakika 10? Walikuomba dakika 5, wape ujazo huo huo. Wewe si una neno lako unalitimiza. Waliomba ujazo wa dakika 5. Unataka kuwapa furushi la kuwavusha miezi 6 kwa maombi haya? Anahoja ni mshtaki wetu kila siku. Biblia inasema kila siku anatushtaki. Anatafuta tu wapi wamemisa. Wewe anahoja. Wewe ulisema wewe ni Mungu, useme uongo. Angalia wakati wanaomba, waliomba dakika ngapi hawa hivi? Tena yule alikuwa kuomba alilala, yule hakuomba alilala, aliyeomba yule na yule, naona walivyoliomba. Unaanzaje kuapa? Unaanzaje kuapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshtaki wetu mbele za Mungu kila siku. Mambo mengine tunajichelewesha wenyewe. Biblia inasema kwamba tunapomtafuta Bwana kwa bidii, bidii, ndipo tunapomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke kwenye utoto. Mambo mengine ya utoto tuachie wanaookoka au wanaojifunza. Umekaa kwenye wokovu na ulisifia na miaka 10 na miaka 20 unaomba ombi moja dakika 5. Hata wenye dini za nyingine wanatuzidi. Roho tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende hatua ya 5. Nimesema nataka leo nilihitimishe kabisa. Ili mwenye kulifanyia kazi tutaona matokeo. Narudia kama nilivyotangulia kusema kwa wale ambao hawakuwepo. JCC na wasi kwa pana, kwa yala, kwa mbingu. Tutoke kuwa Wakristo wa kubaki na notes kwenye vitabu, ziwe tunaziishi. Sifurahi mbona unaandika sana. Alafu ukiandika mfurahishe mtu wa kwa sababu anasema tuje na madaftari na Biblia, ameniona nimekuja nayo. Si nimemfurahisha nimeandika. Ukirudi nyumbani hupitii, husomi, yani ufuatilii. Watu wamebaki na notes kwenye manotebook yao na madaftari yao. Wamebaki tu na hivyo, wameandika tu, wameandika. Vimebaki tu humo. Havimsaidii, haviishi. Tutoke huko, tuandike, lakini twende level nyingine. Tulivyoviandika tukavifanyie kazi, tuvisome na vijae kwetu, tuviishi. Bwana Yesu asifiwe. Tuviishi, visibaki tu humo. Fungua basi maktaba, weka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5. Tunapohitimisha somo hili leo, baada ya kuangalia hatua hizo 4, hatua ya 5, kuwa na taraja. Taraja. Tarajia matokeo kwa kuhusisha shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya 5, shukurani. Niandike taraja, taraja. Lakini kwa nini? Kwa shukrani. Njia yote ya kutarajia matokeo ni kuhusisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimalize mfungo wako bila kuwa na maombi ya shukrani. Amen. Haleluya. Usimalize mfungo wako bila kuwa na maombi ya shukrani mbele za Mungu. Tulijifunza hapa wiki kadhaa. Amina. Nguvu ya moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimalize mfungo wako bila kuwa na maombi ya shukrani, mpendwa. Shukrani inatibua matokeo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukrani inatibua matokeo hapo hapo. Shukrani ni kama kuinua bendera Kwamba hili limekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ni kama kuinua bendera kwamba hili limekwisha, nimelishughulikia kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Shukrani pia ni kikomo kuwa hiki kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na shukrani pia ndio inayokabidhi Mungu vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ndio inayokabidhi, inamkabidhi Mungu vita yako. Wewe upande wako umemaliza, unamshukuru Mungu, unamkabidhi zigo lake. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani inakabidhi vita yako kwa Mungu. Shukrani ndio inakabidhi Mungu vita yako. Pia shukrani ndio inayohamisha upanga kutoka kwenye mkono wa Mungu na kuja mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kujilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 149:6. Zaburi 149:6. Zaburi 149 mstari wa 6. Biblia inasema, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao. Haleluya. Shukrani ndio inayekabidhi Mungu vita yako. Shukrani ndio itakayohamisha upanga kwenye mkono wa Mungu kuja kwenye mkono wako. Haleluya. Maana kwenye shukrani utamsifu Mungu kwa matendo yake aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Nilishafundisha sana ili somo la nguvu ya moyo wa shukrani, kwamba kuna shukrani nyingine unashukuru hata hujapokea bado. Amina. Hujaona bado, lakini unamshukuru Mungu. Na tuliona mfano kwa Yesu mwenyewe kabla ya kuwalisha watu 5,000 alishukuru kwanza. Amina. Naye alishukuru kwanza. Anachoona mbele ya macho yake ni samaki wawili na mikate mitano, lakini aliposhukuru tu vikajaa na kuongezeka. Ndio nimesema shukurani pia inatibua maombi. Amina. Inatibua matokeo saa nyingine hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nipende tu kukufundisha, kama umemaliza mfungo wako, umemaliza kwa kumshukuru Mungu na kinywani mwako umejaa sifa za kumtukuza Mungu, sio vibaya pia, sio vibaya. Tafuta sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta sadaka, na sio lazima iwe sadaka ya fedha, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ziko sadaka za aina nyingi mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tafuta sadaka. Tafuta sadaka. Mwambie Bwana, nimemaliza mfungo wangu, nilikuwa mbele zako, nimekushukuru. Sadaka yangu Jumapili ijayo nitadamka nikafanya usafi hemani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nahitimisha mfungo wangu kwa sadaka. Nitakwenda nitafanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kituo cha watoto yatima, sina cha kupeleka, lakini siku hiyo nataka tu nikafue nguo za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sina cha kupeleka, lakini Bwana Na kushukuru kwa sababu najua Bwana umesikia maombi yangu, maana wewe sikio lako si zito hata ushindwe kusikia. Sadaka yangu Bwana nitaitoa kwenye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aina mojawapo ya sadaka. Mungu akikubariki kwa fedha, ambatanisha sadaka yako nzuri, peleka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. La, umeona kabisa sina sadaka ya kupeleka hemani mwa Bwana. Ziko sadaka wapendwa, ziko sadaka za kujitoa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Za kujitoa nguvu zako. Hata kucheza ni sadaka. Kuna mtu mmoja sijai kucheza pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale kanisani nakaga tu kwenye viti, lakini mimi Mungu nataka nikakutolee sadaka ya sifa kwa kucheza. Nitacheza nimkumbuke John Dancer. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitacheza mbele zako Bwana. Yaani sitajali watu wananishangaa, lakini nataka nikaruke, nikacheze, ndio sadaka yangu. Moyo wangu unaenda kuachia kwa kucheza, kwa kuruka. Hata kama sijui kucheza kama rasa, nafanyaga tu miguu ya hivi tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema siku nataka nijimalize. Bwana Yesu asifiwe. Nijipeleke kama Elisha. Watu wakinishangaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio namimina moyo wangu, ndio sadaka yangu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au Mungu nitaka nikamwimbie, nikaimbe, ndio sadaka yangu, nikamate maiki niimbe mbele zako Bwana. Haleluya. Amen. Wakorinto wa kwanza 15, tuangalie hapo. Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 58. Tuangalie hapo kama tutasonga mbele kidogo. Tuanzie wa 58. Wakorinto wa kwanza 15. Oh, ni ule ulio na mstari mmoja tu, sorry. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 58, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Haleluya. Msisikitike wapendwa. Haleluya wapendwa. Taabu yenu sio bure katika Bwana. Utakapojitoa sio bure katika Bwana. Ukijitoa kwa kumaanisha, ukiwa na malengo, kwa kuwa na commitment, kuwa na ratiba, kuwa na maombi, kuwa na moyo wa shukurani, naomba nikwambie mpendwa, taabu yako hiyo sio bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzidi kuimarika, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu mno wapendwa. Anayejitoa akitarajia kwamba Bwana ni taraja langu. Umeenda kabisa, una maandiko yako ya kusimamia, moyoni umejaa neno la Kristo. Taabu yako sio bure. Bwana atakujibu usipozimia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atakujibu mpendwa. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hapendi tuwe na maombi, tuwe na mifungo, tuwe na ibada zisizokuwa na matokeo, zinamchukiza Bwana. Kuna mahali ni Mtume Paulo aliandika kwenye kanisa, kwenye barua nahisi ni Wakorinto akasema, najua mnakusanyika lakini si kwa faida bali kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwenye makusanyiko ya hasara. Tutoke kwenye mifungo ya hasara. Tutoke kwenye ibada za hasara. Tutoke kwenye mikesha ya mazoea na hasara isiyokuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hii Gharama zake, ina kujitoa kwake. Lakini kama kuna kitu tumelenga, hatutazimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachoka, hatutakata tamaa mpaka tuone Bwana ameifanya imara Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema sisi wenye kumkumbusha Bwana tusiwe na kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu. Hatutakaa kimya, hatutachoka njiani, hatutazimia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutoke kwenye Ukristo wa liturujia, tuwe na Makristo wenye matokeo na majibu. Maisha ya Mkristo sifa yake kubwa ni maombi ya mifungo. Maana ndiko tunaposema na Bwana, ndiko tunakopokea majibu na ndiko tunapopokea matokeo kwa zile haja na hoja tumuombazo. Haziji tu hivi hivi wapendwa, haziji tu hivi hivi. Lazima tufanye kitu tofauti kwa matokeo tofauti. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukitoka, narudia tena, umo kuandika tu notes. Rudi kuanzia leo unapojifunza, rudi wiki nzima, pitia uliojifunza, wapi ukuelewa. Si Roho Mtakatifu akukumbushe, Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye hilo ambalo unatamani utembee nalo. Mwambie Roho Mtakatifu, kwenye hilo ambalo umenifundisha wiki hii, kuna kipengele hiki nataka Bwana unitoe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unitoe hapa, nimefundishwa hili Bwana nisaidie, hili niliishi hili Bwana nisaidie. Ukiliacha humu litabaki humu. Haleluya. Ukiliacha humu litabaki humu. Ukiliacha kwenye makaratasi litabaki kwenye makaratasi. Na hata neno liwe halisi, ukiliacha kwenye Biblia litabaki humo. Lakini unapolichukua ukalisoma, ukalifanyia action, ukaliishi, ndipo linapokupa matokeo. Ukiliacha libaki kama andiko, litabaki kama andiko. Kama unaposoma gazeti la Nipashe likaishia hapo, habari ilipoishia ndipo linapoishia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone matokeo, lichukue. Alisema mchungaji hapa, tusiwe Wakristo wa makoleo na jembe. Niamini wa makoleo. Amen. Kwamba ni hilo la yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili angelichukua Sara lingemsaidia. Wewe unajiposition wapi kwenye hilo? Yaani kweli tangu tumeanza mpaka namaliza hujaokota la kwako, hakuna la kwako. Hakuna la kwako kabisa. Yaani hakuna la kwako. Yaani kwenye somo lijalo tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hizi nazi likia likija kuna mchujo ulishauweka pale, unaanza kumtafuta wa kumpasia. Yaani hili lina neema swai kabisa. Unamsindikizia. Bwana Yesu asifiwe. Ushajifungia, sio la kwako. Alafu unategemea kweli na wewe utatoka uvuke. Yaani pale, yani mtumishi kama aliona. Yaani kama aliona, yani lile ni la ngosha. Yaani ngosha kabisa kazungumziwa. Yeye hayumo. Kweli Roho anayesema waziwazi na kusanyiko na kundi, wewe ulichokiona ni la ngosha. Hata ukiona kama kumbe unasema la ngosha, mwenzako limemsaidia Agnesi. Bwana Yesu asifiwe. Limemsaidia Agnesi aliyelichukua akaliweka kifuani, akalituliza, akaweka kata Bwana hili ni la kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea nalo, akadribo nalo, mwisho wa siku ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anabadilika kila itwapo leo, unabaki vile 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 vile, ni kwa sababu umekuwa Mkristo wako leo. Uokote hata kuna hata koleo ukirusha, kuna vingine vinaangukaga hapo kwenye miguu yako. Wewe vile vya kwenye miguu yako navyo uviona. Umepeleka zima zima. Hata wakati unachota vichotakagi vyote, vingine vinabakigi.
Yaani vikiwa vinaenda kuna vinavyoanguka. Hata vile vilivyokuangukia havijakusaidia. Umepeleka nzima nzima. Sema kwa miguu yako hapo ulipo.